Haina shida, ngoja nijiandae nije. Kama nusu saa hivi, lisali moja, maana si unajua yule kidogo ndo hivyo. Sawa, nitajitahidi. Haya.
Neji, ulikuwa unaongea nani?
We baba, hadi na simu tunachungana? Nilikuwa naongea na kakaangu.
Kaka yako kutoka humu ndani uende kaongelee nje
Kwa sasa hivi tunapangiana hadi sehemu ya kuwasiliana kwamba hivi uwasiliane chooni, uwasiliane wapi bafuni. Kwa hiyo nisiende kuwasiliana sasa kimfano.
na kaka. Lakini ukumbuke mke wangu, mwanzo tulikuwa ulikuwa unaongea na ndugu zako humu humu ndani tuko pamoja.
Je, kama alikuwa ni mambo ya kifamilia ya siri, alikuwa anataka kunieleza, ndo maana nikatoka nje nikaenda kuwasiliana.
Kwa hiyo kakako ndo amekuwa shoga yako eti?
Kumbe umeshasikia naongea na shogangu, ila tena unauliza. Basi kama umesikia naongea na shogangu, mbona unahojihoji sana? Ah, unakera bwana.
Mimi nakera. Yaani kukuuliza wewe mimi nakera. Wewe sema na ukera. Ila siku nikigundua utajua mimi ni nani.
Ah, ushanichosha bana. Unakera kwanza nijifuatie na mambo.
Huyu mwanamke hanijui, nitakuja nimdunde siku moja mpaka wamsahau nyumbani kwao. Na hizo jeuri anazozileta hizo zitamtokea puani. Mimi ni mwanaume namuuliza ananiambia eti namkera.
Niambie sasa.
Nakwambia nini?
Sio niambie nini? Bwana kila siku tukikutana tunakuwa ni mtu mwenye hasira.
Kwani kaka una shida gani? Nishakwambia mimi ni mke wa mtu. Naomba basi ujiheshimu na uniheshimu basi eti.
Bwana kuheshimu, ningekuwa sina heshima ningekuwa nishakufuata hadi nyumbani kwako. Eh? Wewe toka siku ile nishakufuata tena.
Au una shida gani?
Shida yangu mimi ni ile ile. Nishakwambia wewe mtoto ni mzuri. Eh? Siku ile ambayo umepata majanga ulikuwa sijakucheki vizuri. Na ningekuona pale toka mwanzo. I say. Sidhani kama ningeliwachia watu mzigo bwana wakaumiliki mpaka leo. Mtoto mzuri sana wewe.
Basi hivyo hivyo ambavyo kuniangalia kwa siku hiyo ndio hivyo kwa kila kitu. Mimi ni mke wa mtu. Sijui naelewa vizuri.
Lakini sishakwambia mimi sihitaji masuala ya mke wa mtu au habari za mume wako. Mimi mume wako wa kazi gani hapa?
Hizo ndio habari za kushika ukazielewa vizuri. Na naomba ujiheshimu, niheshimu. Siku utakapoona jingine, usije kuniita si dada si mtoto mzuri siku gani. Wako watoto wazuri. Mimi ni mke wa mtu.
Fanya kitu kimoja dada. Ona dada, samahani. Namba bado kile changu nige tu namba za simu kwako.
Hizo hapo zaweza kuwa namba hizo.
Usifikie.
35 ndo namba. Unataka namba gani?
Wewe dada. Wewe mwenye mfuko. Ndio naona kuwa mzito kama na hivyo unijui au wako umekausha hapo nifahamu hapo.
Nakujua vizuri sana.
Nini wivu au? Sio na wivu kabisa nikwambie kitu kimoja. Mungu sawa. Ningelimwona dada toka mapema hata nyinyi. Sidhani kama mngelinipata aisee. Sasa tuachie na hayo. Nataka nikupatie mchongo mwingine tena kwa mara nyingine. Unakumbuka ule mchongo ulionipigia kwa ndugu?
Mchongo wa yule dada.
Sasa huo achana nazo zote hata na wewe piga chini. Eh bana, iko hivi. Fanya hivi. Kuna pesa hapa nishakuandalia yako ya maji, sawa? Nataka kufanyia mpango kwa huyo dada.
Yaani kwenye pesa hapo baba umeenda kwenye. Unajua ninavyopenda pesa.
Napenda pesa kuliko vyote.
Wewe nenda unipigie pale, yani usuki mipango ikae fresh, mpange kabisa mtoto anielewe. Sawa? Nakugea ile ya maji.
Wala hapo usiwaze. Wewe tu fika bei.
Sasa nifike bei naelewana na wewe tena au unataka kujirudisha?
Ukifika bei mimi yani sina shida yoyote ile. Kwa hela yani hela utonipatia mimi ya maji ndio itonipa nguvu mimi ya kwenda kumwambia yule dada.
Ah, wewe unataka shilingi ngapi?
Leta 20,000.
20,000 yote hiyo.
Yeah.
Siku naenda kulala nikupatia shilingi ngapi?
Hata kama unipatia hata kama ni 10,000.
Si 10,000. Alafu mpango tu sio nipatie 20,000 yote ya kazi gani? Wewe fanya kitu kimoja.
Jua yule ni mke wa mtu babu.
Wewe kuna teni hapa sawa tena leo leo. Mimi yani leo tu mambo yakatu leo leo nakugei. Namba zako nazo sijafutaga, nitakucheki na kutumia nani?
Haya, wala usijali, ngoja nitacheki.
Ongea naye basi mtoto huyo akanielewe.
Wala usiwaze.
Unasikia? Njoo basi, njoo nikwambie mara mwisho.
Naye.
Nakazia. Sawa, nakazia. Fanya mpango huyo mdada nimeshamuelewa kidogo. Alafu hiyo siri yako, unajua una hizi.
Hebu twende huko. Zangu nawaza nini wewe? Mbona kama vile
Best yangu. Unajua mke wa Masaba ana bahati sana.
tena?
Wewe acha tu. Sio kama sisi sasa hivi sijui tumevaa gamba la nyoka.
Kwani unazungumzia bahati gani? Eti unazungumzia bahati gani?
Namuona yule kaka leo amekusimamisha pale. Dada nakuhitaji. Tena nakuhitaji haswa. Na kuomba uzingatie. Huu ndio migongo. Sasa sio kwamba kama kale kamisi kamisi kalikuwa hakana hela, lakini huyu baba ana hela mamangu.
Msije mkaa mnanipa information ambazo hazieleweki.
Shogangu, hebu mwambie wewe, labda yeye atakuelewa.
Na namwambia hapa sasa. Yaani shosti, yule kijana yule, yaani ana hela sawa. Uliziona zile chanja zile ulivyokutana naye. Yaani zile chanja zote ni zake. Wale waliokuwa na geuza geuza ni wafanya kazi.
Mnamuelewa na mnamwamini yuko vizuri yule kaka, mnamjua vizuri.
Yaani tunamfahamu na tunamjua pia. Hatujawahi kukufelisha. Wewe mwenyewe unajua.
Okay. Taifanyia kazi.
Poa.
Fikiria vizuri mrembo.
Unafeli wapi sasa?
Hivi huyu mwanamke mbona sasa hivi simuelewi? Yaani amekuwa akuwa anabadilisha nguo, anakuja ndani anabadilisha nguo, anatoka. Ukimwambia anakujibu anavyojisikia. Nikimuuliza yaani au ameshapata bwana bwana, ndio maana anaamua kunifanyia viji.
Kumbe uko hapo. Mimi nikajua ushaondoka. Mungu sasa sumani. Leo ukaa nyumbani hadi muda huu. Sio kawaida yako. Ah, vitu vingine vinafurahisha ila
Huyu mwanamke kama hajapata mchepuko huko nje. Sasa naanza kumfuatilia.
Nikija kugundua ameisha, nitalaumiwa na dunia nzima kwa kitu nitakachokuja kukifanya. Mimi sio kumwambia ananijibu anavyojisikia. Mimi ndo mwanamume niliyomleta hapa, afu ananiona kama vile ni mbwa takataka asiyejielewa. Ngoja nimfuatilie. Yeye nikimjua anayemchanganya akili mwanamke wangu, tamuonyesha.
Mume wangu. Mume wangu. Naona leo upo. Sijui hautoki, sijui leo ndo mlinzi wa nyumba. Sielewi. Kwa mume wangu mimi natoka naelekea sentani kidogo. Sijui nitarudi mapema, sijui nitachelewa, ila sielewi. Naweza nirudi mapema au nichelewe. Kwa hiyo sielewi hapo sasa. Sijui nitaukuta, maana naona leo zamu yako. Tunapeana zamu shift.
Unaenda sasa kufanya nini?
Simesha kujibu kwenda kusuka.
Wewe unaenda kusuka kweli wewe? Wewe unaenda sasa yako umependeza hivyo kweli?
Kwa hiyo nataka niende sentani nimechaka. Mbona wewe ukijaga unabadilisha nguo, unaondoka umependeza eh? Kama unachukua tu nguo safi unajivalia unaenda. Na mimi ndio hivyo salon nimeamua niende nimependeza. Sije kafika huko mashoga zangu wakaanza kunichamba naye, mimi umezidi siku hizi kupauka. Kwa ndio hivyo. Mimi naenda.
Halo? Niambie waga baba utamu. Za hapo? Hayupo, nimemwangaza hayupo. Nipe mapya sasa. Labda aje akija. Aya, ngoja labda akifika nitakupigia. Naye huyu hapa. Mke wa Masaba.
Abe.
Hii hapa simu yake inakutafuta.
Nani?
Wewe ongea naye tu.
Hello? Vipi? Uko poa? Sijakujua. Ah. Baba Utamu. Wewe tena? Ndio, nakusikia. Jamani. Tena yamekuwa hayo. Usijali mi wako. Sasa ndo unakuwa na haraka kiasi hicho jamani na wewe. Mimi mangu sijajua kama ataenda kazini, akishaondoka kwenda kazini mimi nitakujulisha sawa. Ndio wewe mpole sasa na wewe unisikilize. Okay, poa, nitakucheki akishaondoka. Okay, bye. Hii hapa si shoga yangu.
Niambie.
Nakwambia nini sasa?
Hauna habari uliopewa nzuri nzuri kweli wewe?
Tutaongea baadaye kwa ombea na wewe nakujua, nitakwambia baadaye.
Haya bwana.
Okay, poa, baadaye.
Haya.
We Kefu, vipi kuhusu ile simu ulionipigia ile siku? Ilikuwa ya ukweli?
Ndugu yangu nilienda huko nikakuta shemeji yako ameoa.
Usiniambie.
Nikabaki kushangaa tu nifanyeje.
Kuhusu yale maumivu vipi? Sisemaga una wivu.
Kwa kweli nimekuwa sikufanya chochote, niliangalia tu.
Wewe kabisa.
Hey.
Mandonga kitu kazi.
Nishaacha mbona kitambo tu.
Umekuwa mwelevu kabisa.
Siku hizi yaani naona tu mambo ya kawaida.
Unaweza kukaa hata kwenye ndoa ukatulia.
Natulia maana nimeshaumizwa sana, nimeshaona kila kitu kawaida.
Basi vizuri. Hivi una taarifa kwamba hivi Neema ameshachumbiwa?
Umeshachumbiwa?
Hamuoni mtoto amepona.
Hongera ndugu yangu, ila akajikaze.
Huyu kweli ataweza ndoa? Umetulia kweli?
Shoga yetu. Hey.
Kweli kabisa. Siku hizi leo unajua kupenda. Au huyo baba wa watu unamlaghai tu kijana wa watu. Unampenda kabisa.
Zapa shoga yangu.
Nzuri tu. Mbona umepoa hivyo vipi?
Wewe acha tu.
Shida nini?
Si ni safari tu nilikotoka huko ndugu yangu, nimefika hapa nimechoka uchovu sinajua.
Usiniambie. Pole. Pole za siku.
Ni nzuri.
Karibu tupo.
Asante, ndio hivyo tu shoga yangu. Nilikuwa nimekuja kushukuru kwa lile jambo.
Ehe.
Mume wangu kabadilika.
We usiniambie mama. Ehe. Niambie sasa vipi yale mautukutu nilivyokuambia? Ametulia?
Kweli katulia kabisa. Huwezi kuamini sasa hivi tumemwacha nyumbani amekaa.
Wewe kweli?
Kweli kabisa. Yaani alikuwa hakai nyumbani. Akifika ni kubadilisha tu nguo anaondoka. Lakini sasa hivi baba yule katulia.
We.
Hafurukuti.
We.
Nimemwacha sasa hivi ndio mlinzi wa nyumba.
He. Na hakika umebadilisha mawaidha.
Kwa ndio hivyo shoga yangu. Yaani ushauri wako umefanya kazi. Hauwezi amini kabisa. Sasa hivi bwana huyo.
Katulia ndani.
Jana si nikachelewa kuja mwenzio.
Ehe, niambie mama.
Nilichokifanya sasa.
Ehe.
Ule wale ambao nilimbakizia siku nimempa vile vile kiporo.
We. Ila sasa inatakiwa ubadilike. Ukimwona mwanaume amebadilika, cha kwanza mshukuru Mwenyezi Mungu. Natakiwa
Shoga yangu wewe acha. Mimi nakushukuru wewe. Usingekuwa wewe kwani angebadilika.
nafikiri mimi nisingekuwa naomba kwa Mwenyezi Mungu mwanaume anabadilikaga. Ushauri wangu namshukuru Mwenyezi Mungu, maana ukimwomba Mwenyezi Mungu, ukimshauri mtu, kila ombi linatimia.
Jamani dada, kama ni hivi sina nini mnipatie dawa kabla siku yako ni.
Unataka dawa? Kwani mwanaume analogwa kwa dawa?
Na mimi niende nikamtengenezee tu ili kusudi atulie.
Eti kuna dawa kweli za kuloga mapenzi?
Hamna dawa kwa kweli. Yaani mimi mwenyewe nishaona
Eti kuna dawa? Nilikupa dawa wewe?
Wewe mimi mwenzio nilidanganywa hivyo hivyo.
Basi subiria nikwambie mdogo wangu.
Nilidanganywa na dawa.
Kwa sababu wewe bado uko hapa na ndoa yako bado iko mbali, basi nitakutengeneza. Sio kwa madawa, kwa maneno mazuri ni matamu yenye busara kwa mwanaume. Sawa?
Haya basi sawa.
Na basi tulia hivyo hivyo, wala usijali. Rafiki yangu hapo naona shoga ameshatulia sasa hivi, mwanaume amenyoka, amenyoka kama lula.
Wewe usinione siku hizi mwenzio ninavaa ninapendeza.
Acha umesahau na wewe kitu kimoja bana.
Nini?
Hata wanja hamna. Si ungeweka hata ya masizi.
Masaya. Wewe shoga yangu unapenda kuniambia ukweli. Kwa shoga yangu mimi nilikuwa nimekuja kushukuru tu. Nilikuwa nimekuja kurudisha shukrani zangu ila sina cha kulipa.
Basi ni jambo la heri. Bwana, simu yako ilikuwa hata unipigie. Nikajua kwamba labda bado balaa inaendelea. Ulinipa hofu wewe.
Hamna shoga yangu. Yaani sasa hivi simu zangu wewe acha. Salio sina. Nishasubiria tu kuwa napigiwa, nikipigiwa ndo naongea.
Siniambie. Nakwambia kefu huyu hapa. Umesikia kefu? Nilivyokuambiaga. Ungeniombaga ushauri zamani hata shemeji asingeoa.
Ni kweli.
Ndugu yangu, nilijua basi.
Sijui ulichelewa wapi na wewe. Mimi mwanzo hapa sasa hivi mume wangu katulia tu kama maji mtungini. Hana haraka.
Wewe.
Sasa hivi afurukuti. Amekaa hapa.
Sababisha nirudi.
Mwangalie sura, amepoa kama maji ya baridi wakati alikuwa mcheshi.
Kapoa kama mkojo wa ngedere. Bwana shoga, mimi hata niondoke bana.
Sikiliza. Bado sawa. Sogea basi sawa. Wewe sio na wasiwasi kwa sababu muda bado.
Naomba simu yangu ndani nimesahau.
Simu yenyewe ipo hii hapa. Lakini sasa hivi unakuwa na pressure ya nini? Muda bado. Sasa hivi watu hawawezi wakatoka ziwani muda huu.
Mungu atakuwa amesharudi.
Hamna.
Wewe. Huyu mke wa Masaba hajarudi hadi sasa hivi.
Ila wewe acha basi.
Hey. Tena
Mimi nilijua tu kama hivi anaenda chapo.
chapu. Yaani yule kalala kabisa siku mzima hajaja hadi sasa hivi. Maana toka niamke sijamuona kabisa.
Hey. Na mume wake ndio kwanza nikaribia kuja.
Yaani huyu muda kabisa, yaani sasa hivi mume wake si karibu kuja. Saa 2 sasa hivi mtu hajarudi. Mungu ndio nitacheka. Makubwa. Alinogewa. Unajua yule baba utamu yule kaenda kupata utamu kweli kweli.
Size. Ni hatari. Hey, pawaga kabisa. Ni hatari yule.
Natamani leo akichezea makofi nitacheka.
Ah, we naye bana kuwa na donge.
We!
Unakuwa na donge kwa mwenzio. Wewe ukipigwa.
Niache kucheka. Tapigwa kwa kosa gani? Mimi mjinga kama yeye?
Mkwenda huko. Mpango tufanye sisi afu tena aje apigwe ufurahie wewe.
Ndio akalala kabisa usiku mzima, mke wa mtu. Hata kama ni wewe. Kama nafanya ujinga ujinga.
Mimi simo sasa hivi. Mimi nifanye mpango akaeleweke fresh.
Tena wewe.
Nini?
Watakuja
Ehe. Wala si wazi.
hata subiri tuone. Jana fika saa ngapi? Maana yule anatisha.
Shauri lake na yule bwana yule alivyo mkorofi yule. Mimi simo.
Kwangu ni cheko tu.
Nadhani mwambie akinitaja mimi sijui akicheze makofi anitaje mimi. Na udugu unaishi.
Tutaacha tena kumwacha hivyo sasa hivi mambo yake yamenyoka. Tumsubirie maana huu muda karibia ameweka. Sasa mimi akipigwa
Salama. Tuendelee tulipoishia. Niambie alipasali ya jana.
Ilikuwa tamu wewe. Najua itaendeleaje.
Ngoja tuone.
Nilikuwa tunasema yametimia.
Yamewi.
Maana kafika viaje aje. Sijui itakuwaje.
Mimi simo, mimi nimeshakwambia. Mimi mradi nimeshakula mzigo basi.
Yaani mimi hapa natetemeka kama vile ni mimi.
Hey, wewe uko unasema akipiga utafurahi au sio wewe?
Nitafurahi usoni lakini moyoni.
Yaani samahani, hivi mke wangu kaelekea wapi? Kwa sababu tunapo labda fungua amefunga, afu fungua sizioni. Labda unajua alipoelekea.
Hamna, nisikilize.
Wewe unaiona hali ya hewa yenyewe kama amesharudi sasa, yani kwa kweli.
Unasikia? Watega majoo mimi nawafahamu. Bado saa 3, saa 4 huko. Sasa muda
Hali ya hewa haieleweki, mume wangu mwenyewe haeleweki, anaweza ukakuta shafika ni muda mrefu afu unaongea tu na wajua watega majo.
anyway, basi tu mambo yasiwe mengi. Fanya kitu kimoja. Shika hii. Nisikilize, sawa? Usiwe na wasiwasi. Nenda ukapige chai kwanza, hiyo yani hiyo kugei, sawa? Au baadaye mimi na utakuja tuonane. Sawa? Au nitakupigia simu.
Aya sawa.
Sawa? Unikute wapi turekebishe masuala. Kwa sababu nataka na mimi niamke niende kazi, kuna labda mzigo umeshachukuliwa moja kwa moja nika.
Lakini usije ukawa unanipigia simu muda wote nipo na mamangu, sawa?
Hapana, siwezi kufanya hivyo wakati najua kabisa kwamba wewe ni mke wa mtu. Sawa?
Naomba niondoke, muda umeshaenda.
Utaondoka tu. Sasa jamani, shida nini?
Mimi naenda bwana, yaani utarichelewesha wewe, mimi naenda baadaye.
Haya. Mtoto aliruka. Mimi ndo mwamba, mimi ndo waga. Ah.
Jirani, sema kweli sisi hatujui, tumeamka tu tukuta mlango umefungwa hivyo hivyo.
Yaani mimi toka nimeamka kwa kweli sijamuona. Najua hata ameenda wapi. Maana toka nimeamka hadi huu muda si saa 3, si kuelekea saa 4 hivi sijamuona.
Basi sawa, ngoja tu nikae nimsubiri maana sasa sijui hata alipo.
Angalia, anasinzia.